Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, leo ni siku ambayo tumekutana na dada yetu hapa Aunty Lulu ambaye ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo atavizungumza hapa mbele ya microphone za PTV Tanzania. Aunty Lulu, habari za leo?
Salama za kwako.
Nzuri kabisa. Habari za maisha?
Alhamdulillah.
Nywele shilingi ngapi? Nywele kichwani hapo, nywele kichwani, tuanzie kichwani hapo, shilingi ngapi imedondoka hapo?
Kuhusu nywele nahisi nimejisuka.
Umejisuka kweli?
Nimejisuka.
Harmonize amekuwa ni kijana ambaye anasema vibaya sana mitandaoni. Watu wanasema Harmonize anavimba sana, Harmonize sijui nini na nini. Harmonize anazungumziwa vibaya sana na baadhi ya mashabiki mitandaoni. Unapokuwa unaona Harmonize anasema vibaya, unapata picha gani wewe kama anti?
Huwa najisikia vibaya kwa sababu Watanzania siku zote tuna ugonjwa wa kumzungumzia mtu ambaye humjui. Sijui umenielewa? Leo hii mimi mtu anijui mimi. Kwanza nishakutana nazo hizo comment kibao. Mtu anijui hata nimetokea wapi. Lakini unakuta ana comment kwenye account yako au umepostia sehemu fulani. Mtu fulani wewe si user sehemu fulani au kwao Arusha shashindikana shafukuzwa, wakati mimi kwetu sio Arusha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye anamzungumzia mtu vibaya amjui. Mimi binafsi huwa najisikia vibaya sana. Mtu ambaye anamjua mtu wakati amjui. Mfano nikiongelea Harmonize, mtu akisema anavimba. Leo hivi utaweka tofauti ya Harmonize na yule kule Simba. Sawa? Harmonize akimsaidia mtu hajaijitambulisha kwamba nimemsaidia hivi, nimemsaidia hivi, si ndivyo? Si ndivyo? Harmonize kamsaidia Angela kuhusu mguu. Ushamwona Harmonize kapost kwamba nimemsaidia, nimefanya hivi na hivi na hivi? Harmonize anasaidia watu wengi lakini hajafanya nini? Hajaipost. Si umenielewa? Lakini mwenzetu Nasibu anatoa vitu fake, alafu anavitambulisha kwenye media. Lakini kesho ukienda ukuta huyu mtu gari hilo analopewa. Si umenielewa? Lakini Amo akiamua kujitolea akajitolea kweli. Alafu Amo ni mtu ambaye tuseme ana roho ya kiume. Yaani kimaanisha mtu ana roho ya kiume, wewe ni mwanaume unafahamu. Mwanaume kwanza anaichi, mwanaume hawezi kuongea ongea, kuchambana chambana. Mwanaume hawezi akawaza vijembe vya tarabu kutumia watu tarabu. Sijui umenielewa? Ndio huo Harmonize. Harmonize ni mtu poa sana, poa sana. Kama kuvimba mtu anavyoona baka nenepa, mtu sasa mimi ni mnene, napiga picha najitamba mwili wangu najiachia. Lakini sijaiona yani ubaya kwa Amo mimi. Japo kila binadamu ana mapungufu yake, lakini sijaona ni mapungufu ya kukera. Na ukisema kuhusu mziki, Amo ni mtu ambaye namuona mbali sana. Kwa sababu ni mtoto ambaye ana fight ya Ron, yani ana ni mtu wa kumshika hivi kwamba chukua hii hapa, anapambana mwenyewe. Namuona mbali sana.
Sasa anajiita tembo sasa hivi.
Sio tembo tu, hadi jeshi. Yote ya kwake na anastahili.
Harmonize ameimarika sana. Kwa nini Harmonize ameimarika sana? Harmonize poromoki kabisa kwenye game. Kuna siri gani hapo?
Mziki ukishajitambua, ukimtanguliza Mungu, sawa? Kwa sababu unajua kwa nini watu wengine wamefeli? Naweza kuonyesha mfano watu ambao walitoka WCB wamefeli, afu wote ni washikaji wangu. Naanza tu kwa design yake Q-Boy. Q-Boy alivyotoka Wasafi, alikuwa anajua kwamba hamna maisha sehemu nyingine mbali na wapi? Na Wasafi, ndio ambavyo alijiwekea akili yake. Ndio maana ikawa anampelekea ile sasa kuruzi. Akifanya kitu akiona kijaenda anajua kwa sababu nimetoka Wasafi. Sijui umeelewa? Hasa kwenye maisha ukimtegemea mwanadamu, wakati hata Biblia imeandikwa laaniwe mtegemee mwanadamu kufanya kinga yake, unafeli. Ama alivyotoka alijua maisha ni popote, sijui umenielewa? Mimi nipambane nifanye juzi. Kwanza Nasibu alianzaje? Nasibu alianza hivi, basi na mimi nipambane. Alafu ukichunguza vizuri tunaona kuna utofauti wa Amo pia na Nasibu, kwa sababu Nasibu anaanza game alichukua na management ambazo zina pesa. Umeelewa? Leo ukiangalia kwa Salama na pesa, Kubwa Fela sio kwamba hawana pesa kwamba 50,000 atamwomba Nasibu. Ila yeye Amo sasa akazungukwa na watu ambao yeye ndio anamtegemea yeye. Kwa asipopambana yeye, ikundi lote linayumba. Kwa sababu huyu atamtegemea Amo kodi, huyu atamtegemea hivi, na hata uliona Ichibaba mwenyewe kodi analia kwa Amo.
Chibaba.
Ichibaba huyo huyo kodi analia kwa Amo. Kwa hiyo hapo ndio ujue kwamba Hamo ni nani au Tembo ni nani. Kwamba ni mtu ambaye anaangaliwa na kilinge cha watu ambao wanamtegemea, mameneja wote wanategemea ugali kwa nani? Kwa Amo. Leo meneja ana 50,000 atamwambia Amo sina nini? 50,000. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana majukumu makubwa sana mkimwangalia vizuri. Alafu leo ukienda kwa Abduli, Mkubwa Fella anaweza kumwambia Abduli naomba kwa Nasibu naomba labda 50,000, naomba hivi, tayari na wenyewe wana maisha yao.
Turudi hapa kwa H Baba. Umesema kwamba mwanamuziki H Baba anaomba kodi ama anategemea kodi kwa Harmonize. Kwa hiyo H Baba hana hela.
Kwanza H Baba mimi sijai mjoga kama mwanamuziki.
Nakumbuka ninavyokuwa nilimjua kama mkatika mauno tu.
Baba.
Mkatika mauno.
Jamaa kutoka Mwanza, mzee wa Sato.
Huyo Msukuma. Nilimjua kama mkatika mauno. Baadaye nikaja kumjua kama ni mtu ambaye kafeli maisha, ana stress, ana ziki, ana njaa, yani hana lolote lile. Sio, umenielewa? Pia mara tatu nikaja kumjua kama mtu aliyesaidiwa na Harmonize. Yaani leo hii Harmonize ndio anamrudisha kwenye game. Mtu mpaka sasa unamwongelea H Baba. La sivyo usingemuongelea kama ambavyo ongelei sijui nani Best Nasso sijui 20 sijui nani usingemuongelea. Lakini Harmonize ndio alomrudisha.
Harmonize alienda kwa waona wazee, Harmonize alivua nguo zote. Kuna vitu kama alitambikiwa hivi. Kitendo cha Harmonize kwenda kufanyiwa matambiko kule Chitoholi inasemekana kwamba ndio kunamfanya Harmonize aendelee kuimarika sana kwenye game. Anti, tuweke wazi hapa.
Kila sehemu kuna mila zake. Umeelewa? Kama uliona vizuri hata Nasibu alivyoenda huko alitambikwa kwao. Sio, umenielewa? Wewe hapo kwenu kuna mila zenu. Mimi hapa kwetu Songea kuna mila zetu. Hata mimi nikifika Songea wanachinja mbuzi, nenda naoga maji ya baharini. Kwa kila sehemu kuna nini? Kuna mila zake. Sio kwamba eti ndio kunamfanya yeye asiruzi. Kwamba Rich Mavoko ana sehemu za kwenda kutambika. Kama uchawi ungepo rahisi basi wasanii kibao ni washirikina, angefanya uchawi waendelee. Lakini muziki mnajua ni juhudi.
Maadui wa Harmonize wanatoka wapi unapokuwa unaangalia hivi wewe kama anti?
Mimi nahisi kuna maadui ambao wanajiforce. Nikisema wanajiforce nakumbuka juzi Mlimani City. Nilivyoenda juzi Mlimani City na bango langu. Pale nje papo pana timu Konde Gang wengi.
Pale
unazingatia vizuri kama ulikuwepo kwenye hilo tukio.
Pale Mlimani City kwenye
ingia tu na bango watu wenyewe wanashabikia Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang. Hapo ndo utajua kwamba kuna mashabiki ambao ni wanafiki. Kwamba huko anapenda, huko anapenda. Alafu kuna watu ambao wanafosiwa kushabikia. Sawa. Mfano juzi wamediemiwa baadhi ya watu wenye peji kubwa kama watu 6. Wamepewa hela na Nasibu asiposti video yangu mimi. Video yangu ya Mlimani City, lakini watu ni watu ambao wanakula huku na huku wanafikisha. Tuambia tusiposti. Nikamwambia msiposti sawa. Mimi nimekuja nimefanya interview na watu 30. Nyinyi watano msipoposti 25 wako wapi? Wataposti. Akaniambia tumeambiwa tusiposti. Kwa hiyo kuna watu ambao wananunuliwa mpaka leo wananunuliwa kibifu. Kuna siku hapo katikati mtani yule ni shabiki wa Konde Gang official mtani ana akaunti kubwa tu. AliDMiwa kwamba ahamie upande wa pili atapewa milioni 10. Ninayo screenshot yake aligoma. Aligoma mpaka mimi kama mtania nikamwambia nenda kachukua milioni 10 nipe mimi afutoka. Aligoma.
Official mtani.
Official mtani aligoma milioni 10.
Ahamie upande wa pili.
Na afu ushabiki mimi nashangaa ushabiki sio vita. Official mtani kashatishwa mara kibao japokuwa hajulikani, sura yake hawezi kuionyesha. Mimi hapa yani kuna siku nishaifungiwa kwenye gari, nipo na rafiki yangu naambiwa rafiki yangu ashuke nibaki mimi. Tena nakumbuka hiyo siku nilivaa kofia albamu ya Harmonize. Nilikuwa na rafiki yangu pale hapo Sinza kijiweni. Tunasubiria Uber, akatokea mtu na gari, ingieni sina na nini. Tukaingia lift fresh fresh. Kaanza kuniambia Konde Gang lakini kofia kwa bado hajaisoma. Nikamwambia nakuonaga video zako, nikamwambia asante. Akasema haya bwana, mimi niko Wasafi. Usio kaa Konde Gang afu una hata namba ya Harmonize, labda unaona ukaribu unajishobokesha unatafuta vita bure. Nikamwambia ninayo. Akaniambia tuone mwishoni ngapi? Nikamwonyesha, akasema ndio yenyewe. Sio umeelewa? Ndio yenyewe naijua. Mimi niko Wasafi, njoo kuna maisha. Akaongea vitu vingi sana. Tupo na rafiki yangu, kama angekopa angeongea leo. Akaongea vitu vingi sana, tukaanza kubishana. Mimi kwenye utimu tutabishana mpaka tunakufa. Bishana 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 bishana. Baadaye akamwambia rafiki yangu shuka basi. Akamwambia nishuke niende wapi? Shuka mimi na maongezi na huyu. Nikamwambia basi dereva wako naye ashuke kwa sababu yeye yuko nyuma amekaa na mimi. Dereva yuko mbele, rafiki yangu amekaa mbele pembeni ya dereva. Alafu mimi naye tuko nyuma. Alafu gari jeusi, alafu anamwambia yule ashuke tuongee. Kwa nini na dereva naye asishuke, ashuke leo wawili tuongee? Nikamwambia ukisema huyu ashuke na dereva wako ashuke tuongee. Mimi nataka tuongee hivyo watatu, nikamwambia mimi huyu ashuki. Ananiambia wewe shuka hivi vipi wewe? Ananiambia mshamba nini? Nikamwambia naomba kwanza na mimi nibadilishe pale viatu afu nije tuongee. Nilivyoshuka mbio nikaondoka. Nikajua tu kabisa alikuwa sio mtu mzuri. Sio umeelewa? Lakini vitisho tunavipata vingi, kama kwanza jana napata message watu wananiambia utauliwa, utauliwa. Naambia kama mziki vita basi acheni niuliwe.
Sababu za kumsupport Harmonize.
Wewe acha uliwe kama mtu, yani kama umeandika, yani mimi kwenye maisha yangu ni mtu ambaye sijali nini kinatokea au nini kitanipata. Kama kitokea kifo basi ndio nimeshaandikiwa kifo muda huo. Sio umenielewa? Kama nikitokea nikapushwa na gari ndio nishaandikiwa. Yani mimi ni mtu ambaye sijali chochote. Yaani hata kama mtu ananisikia kwamba mimi ni mtu ambaye sijali. Yaani sitishiki afu sijali. Afu sinunuliki. Mimi nikiamua napenda kitu napenda kitu. Mimi naweza kapenda mbwa haina hata hela. Ndio nimempenda mimi.
Alafu ubaki na hela zako.
Unapokuwa unaona watu wanakukosoa kumshabikia Harmonize, unapata picha gani?
Waendelee kukosoa, si kila mtu na maisha yake. Mimi simkosoi mtu, wao wananikosoa, mimi namshabikia mtu. Wao wanakosoa, hawana kazi.
Ulipoingia na bango pale Mlimani City, uliona mapokezi ya aina gani kwanza?
Mimi kwanza nilienjoy baada ya kuona, nilijua kwamba unajua mimi nilikuwa nimeenda kama kubeti. Kuna kuzomewa, kuna kupasuliwa, kuna kuuliwa kama walivyosema. Sijui umenielewa? Ndio maana hapa nimeumia, libamsa libodi gani limeniumiza. Mimi ni mtu ambaye sijali. Kwa hiyo Hapo si anavyonisukuma vile alinikwangua.
Hapo ulipigwa hapo.
Mimi sijali. Alafu nilichokuja kufurahi zaidi, nilivyoingia mapokezi niliyopokea kwa watu ambao walizunguka pale. Nilijisikia raha sana, nikasema kweli Harmonize anapendwa. Sijui umenielewa? Mtanzania hawezi akaongea hivi mbele ya mtu kwamba nampenda mtu fulani au sikipendi kitu fulani. Lakini akionaga mtu yani anakikataa kile kitu naye akipendi ndo anajidai anaunga trailer. Walikuwa wanaumia DM zangu nilikuwa nazipata, na wengine mpaka ni wachambaji kabisa mtandaoni. Muongelee Chibaba, Chibaba amezingua mchambe. Na wenyewe ni wachambaji. Amezingua gari, anampigia simu Chibaba akafanya vile hivi, nikamwambia tulieni, tulieni. Niliposikia huyu anaenda kule mabandindindi sijui, nikamwambia mimi naenda kuyandundundu au mahaba. Na mimi lengo langu pale nilikuwa namtaka Chibaba, sio kwamba naenda kuharibu shughuli kama walivyosema. Hata kupigana tungepigana, ni mwanaume mimi ni mwanamke fresh, tungezipanga tu.
Chibaba.
Hata nimpige hata kofi moja tu la unafiki, ningeenjoy.
Chibaba hajaonekana juzi kwenye mahaba.
Ndio hajaonekana, lakini alipost kwamba anaenda na mimi ndio maana nikamfuata. Kwa sababu nimeona pata comment ya mwandishi habari mmoja anasema, kwa hiyo wewe ulikuja kufanya nini wakati Chibaba huko hayupo? Mimi niliona post yake, ndio maana nikaenda kwamba ataenda pale. Ndio maana nikaenda.
Lengo lako ilikuwa ni kumpiga kabisa Chibaba.
Yaani chochote kile kingetokea.
Kimbwiri ndani ya mahaba ndindindi.
Chochote kingetokea. Afu na hao ambao wananunuaga watu, na wenyewe nataka niwafurahishe. Muziki sio vita Nasibu. Nasibu ni muziki sio vita kabisa. Muziki ni burudani. Wewe unachagua timu, leo kuna waimbaji, kuna Bahati Bukuku, Rose Muhando. Unachagua mimi namshabikia na nani? Afu muache mtu. Lakini mkianza kutaka wewe msanii mmoja wewe peke yako Tanzania sio kweli. Kwamba wenzako wote waanguke, yani wewe ndio uwe wewe peke yako. Hii dunia basi ya kwako. Yaani tengeneza dunia kwako afu jiweke wewe peke yako. Lakini kwenye dunia hii hapa watakuja waimbaji ambao wanaimba na tuna wasanii Tanzania ambao wanaimba bado hawajapata nafasi. Na Harmonize ninavyomjua kwa roho yake ataonyesha vipaji vya watu zaidi na zaidi. Yaani mtegemee mazuri kwamba sio wasanii wetu hao wanne tu kwamba Angela sijui Ibra Chidi sijui Kili. Kuna wasanii ambao watakuja ambao wana vipaji pia wanaimba. Tutavionyesha kwa Watanzania. Alafu mimi ninavyoona Harmonize hana roho ila kusema kwamba sitaki msanii wangu anizidi. Si umenielewa? Kwa hiyo muziki ndio unavyotaka, akikuzidi yule sasa amekuzidi. Si ndio baraka yake naye apate mafanikio. Kabla ya Diamond Platnumz walikuwa wasanii kibao. Walikuwa wana majina, wako wapi sasa hivi? Wamekubali kushuka 20% ashachukua tuzo 5. Kakubali kwa sababu anajua muziki unaenda, kila mtu na nyota yake. Kwa hiyo mwache mtu atumie wakati wake. Yes.
Harmonize umesema kwamba hana ile roho ya wivu. Harmonize hana wivu.
Hana wivu. Yes.
Unapokuwa unamuona wengine wanasema kwamba sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz kaishiwa kabisa, kwamba anachoimba Diamond sasa hivi hakieleweki kabisa. Ni kweli kwamba Diamond kaishiwa kweli kwenye game ya muziki?
Mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo mimi nahisi ni mtu tu ambaye ni kambale imekosa maji inaenda hadi kwenye maji ya chooni, inarukia huku, inarukia huku ipate wafadhali, lakini haina maisha. Ni kambale ambayo imebaki tu katalo.
Simba.
Simjui kama Simba, ila najua anajiita Simba. Namjua kama Nasibu Abdul. Yes.
Harmonize namba ngapi kwenye game? Nakupangia wasanii watatu. Sawa, nakupangia wasanii watatu. Sawa, we kama anti kabisa, anti mwenyewe kabisa, nakupangia wasanii watatu. Na Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kuna namba 2, namba 3, namba 1. Twende hapo.
Sasa Harmonize akikaa namba 2, namba 1 anakaa nani? Patabaki basi wazi kwa sababu yani inasemekana hivyo, umeona hata yule diva huyo wa kipindi cha Wasafi cha Mahaba mwenyewe kakwambia Harmonize ndo msanii namba 1. Kwa nini asimsifie bosi wake? Kuna Watanzania ambao hawataki unafiki. Harmonize ndo msanii namba 1.
Huyu tembo huyu.
Huyo huyo ndo msanii namba 1.
Jana Makonde huyu.
Alafu msanii mwenye itikadi za kiume, sio mlamba lips kwamba apige picha. Anakupiga picha za kiume, mwanaume, mimi ni mwanaume, mimi ni tembo. Maana mwenyewe Magufuli alisema kwamba huyu anatakiwa apewe jimbo. Sasa mimi hapa ningekuwa na pesa, ningetengeneza sanamu kabisa la Harmonize kubwa. Yaani ile sanamu lisiishie tu mtu kuliona hapa Tanzania. Yaani lipae mpaka kule juu. Mtu yupo kwenye ndege anaona pale kuna sanamu. Yule nani Harmonize?
Jamaa wanasema amenenepa sana. Muziki na unene ni vitu viwili tofauti.
Wakila Peter Msechu atasemaje? Peter Msechu atasemaje? Alafu kwamba kanenepa kawa hivi. Kila mtu na mwili wake mwanangu. Haya, mbona kanenepa na nyimbo zinaenda na muziki unaenda na bado amebaki namba 1. Ule ndio mwili wake. Alafu mimi naona ule ndio mwili wa kiume sasa. Sio mwanaume uwe mlaini laini, mwanaume kaza. Kiume, ule ndio mwanaume bwana.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.